Watoi wetu wengi wako na ma-ID. Hapa sisi tuko karibu kuitoa mashosho, pia hawa tunachukulisha ID, tuchague nani hivyo.
Sawa. Okay, nani direction. Haya, habari zenu? Wanageto mko? Hapa tuko na vijana wa Mathare wako? Tuko na vijana wa Korogocho Ruaraka mko? Mimi ile naweza sema ni hii. Na naomba wale viongozi wetu ambao wako mbele. Naomba wale viongozi wetu ambao waliwekwa kwa hii government kufanya na government. Naomba Raymond Omollo, naomba Sudi na naomba wakina Mbadi ya kwamba zile vitu zinafanyika huko nyumbani ambao niliona Sudi akifanya, tunataka pia hizo vitu hapa Nairobi.
Hapo sasa.
Hapa iko wasichana, hao wasichana wetu wanaweza kuwa na saloon. Zile mashine ya saloon tunataka hapa.
Hapo.
Pikipiki, vijana wengi sana wanakufa na loan ya pikipiki.
Ukweli.
Au vijana wengi wanauliwa na pikipiki kwa sababu wanaenda wanachukua loan, wanashindwa kulipa, anabaki apige nayo raundi usiku.
Stress.
Ile vile atapiga nayo raundi mimi sitaki kujua. Anapiga raundi ile aongeze ya kulipa nini? Loan. So mimi naomba ya kwamba please, tunaomba Sudi na tunaomba Raymond Omollo, ile vile ulifanya Kisumu, Sudi akafanya huku kwao. Tunataka hapa ndio capital city ambao vijana wanalipa manyumba.
Hapo sasa.
Tunataka. Ya pili, mimi naomba vijana wa Nairobi, naomba vijana wa Nairobi please, msikubali mtumike kwa hii story ya kesho ya finance bill, ya kwamba watu wengine wanataka kutumia hii kifo ya huyu kijana wa wave nao emotion ya watu warudi maandamano. Tunataka ya kwamba kama mtu anataka maandamano, chukua watoto wako peleka maandamano.
Hapo sasa.
Kama mtu amechoka anataka maandamano, chukua kijana wako peleka maandamano.
Maandamano.
Hii maandamano iliisha, vijana wengi waliuliwa ni vijana wa ghetto. Mimi naomba vijana wa ghetto msikubali eti wakina Boniface Mwangi watoe muende maandamano muuliwe.
Ukweli.
Yeye mkishauliwa anaenda kupumzika huko Lukenya na juice baridi.
Ukweli.
Tafadhali, si pia nataka tukue empowered. Lakini mimi naomba vijana wa ghetto pia Kenya mzima, lazima sasa tuongee lugha moja, tusimame na wenzetu ili to make sure in 2027 lazima tutoe candidate wetu ambaye atakuja hapo juu. Lakini the same time lazima tuheshimu Raila Amolo Odinga. Lazima tuheshimu Raila Amolo Odinga. Lazima tuheshimu Jakom, si ndio? Lakini mimi nimewashukuru. Mungu abariki na abariki nyinyi, lakini bado naomba justice kwa ule kijana aliuliwa. Tunataka justice, kwa nini aliuliwa? Kwa nini alishikwa na akakuja akauliwa kwa station?
Ukweli.
Kama huyu amejulikana, vijana wengapi wa ghetto ambao wazazi wao hawana uwezo ambao wanauliwa wengi? Wangapi?
Ukweli. Wengi.
Tunataka justice kwa huyo kijana. Lakini ataambia watu wetu, jamii yetu, mkue calm, tuache Jakom ndio atatuambia vile tunafanya next.
Ukweli.
Asanteni na Mungu awabariki.
Bana, msipatane kama mko kila.